Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuna video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika kokotende kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu, nimetumia unga wa ngano vikombe viwili, maziwa niliweka kikombe kimoja lakini sikuyatumia yote, mafuta ya kupikia ambayo ni ya uto vijiko viwili vikubwa, na maziwa ya unga nimetumia kijiko kimoja kikubwa, bila kusahau sukari nimetumia vijiko viwili vikubwa. Itategemea kama uko na maziwa ya unga, kama hauna sio lazima. Sukari pia unaweza kupunguza kama unapenda. Changanya vitu vikavu vyote bila kusahau baking powder. Baking powder nimeweka kijiko kimoja kikubwa, na badala ya iliki mimi nimetumia abdalasini, nimeweka kijiko cha chai. Utachanganya vizuri, na pia unaweza kutumia self rising kama hauna unga wa ngano wa kawaida, na kama hauna unga, yani unaweza kutumia self rising, na ukitumia self rising usiweke baking powder. Tumia self rising. Na pia kabla ya hapo unga wangu nilikuwa nishauchuja tangu awali. Sasa naweka mafuta yangu na hakikisha unachanganya vizuri, kila kitu kichanganyikane. Kama mko wengi unaweza kuongeza vipimo ukafanya mara mbili yake au mara tatu kulingana na wale unaowapikia. Anza kuweka maziwa polepole, usiweke kwa haraka, manake kama mimi nilivyokuwa nimetarajia, nilidhani nitamaliza hicho kipimo ila sikumaliza. Yani maziwa hayakuisha, na maanisha hivyo. Utachanganya vizuri na hakikisha haukandi sana, manake hautakiwi kukandwa, ni bora ukauchanganya tu. Kama mnavyoona hapo, unga wetu uko tayari. Na kutengezea hiyo shape unaweza kutumia uma, kama uma itakuwa ngumu unaweza kutumia kishanuo pia, bora kishanuo kiwe ni kipya, na kama si kipya unaweza kukisafisha kile ulicho nacho. Kila mtu ana mambo yake, kama unaweza fanya, kama hauwezi tumia uma na kila kitu kitakuwa sawa. Anza kukata madonge madogo madogo kama unavyoona hapo ninavyofanya. Na mimi kwa bahati mbaya nilifanya madonge makubwa, ndio maana zangu mtaziona zilivyokuwa. Na hii recipe hii ni mara yangu ya kwanza kuifanya, sijawahi kuifanya. Yani shida kubwa kwangu huwa ni hizo shape, lakini leo nikafunga macho nikasema wacha nijaribu. Natumai pia wewe ukijaribu utazipenda. Na kila kitu ni mazoezi, kadri unavyofanya ndio unazidi kujua ama ndio unazidi kuwa perfect. Na kila kitu wakati wa kuzungusha unafaa uwe makini sana. Kama mnavyoona yangu shape ilikuwa kombo. Sasa hivyo ndo zinafaa ziwe zote. Utafanya hivyo hadi utakapomaliza unga wako kwa pamoja. Hapo nilionyesha mfano wa kishanuo. Mtaniwia radhi na mwangaza wangu, saa zingine ndio hivyo, hakuna shida. Sasa utachukua mafuta yako utabandika kwa moto wa kiasi, isiyo moto mkali sana, alafu utaanza kuchoma. Mimi niliona heri niweke zote, manake ningeweka kidogo kidogo, ningelikawia jikoni, nikaziweka zote kwa pamoja. Cha kushangaza ama cha ajabu, zilianza kufunguka funguka, lakini nilielewa tatizo liko wapi. Inshallah next time haitakuwa hivi. Ila mashallah ni tamu sana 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 kwa wenye ambao wanatumia sukari, lakini kama kuna shida ya meno siwezi kukushauri ule hizi, manake zina sukari. Siwezi.
Na pia hakuna kitu kizuri kama umekosea shape, lakini utamu uko pale pale. Naweza kusema nimejaribu sana, nashukuru kwa hapo. Na natumai hii video pia itasaidia mmoja wangu huko ama mmoja wetu. Sasa utahakikisha unaweka rangi ambayo unapenda. Kama mimi rangi yangu ni hiyo ambayo nitakuwa nimeitoa. Sipendi sana zikuwe dark, napenda yani zikuwe katikati hapo, sio nyeusi na sio light sana. Sasa unaweza kutumia kile kichungio ama mahali umeweka karatasi, mafuta yakanyonya. Twende kwa syrup yetu, na syrup nimetumia nusu kikombe cha sukari na maji robo kikombe, na nimetumia hizo measuring cups. Unaweza kuweka iliki kijiko cha chai ama nusu kijiko cha chai vile unavyopenda, lakini mimi sikuweka kwa sababu unga wangu mashallah ulikuwa tayari uko na flavor, kwa hivyo sikutaka kuongeza ingine. Tahadhari sana unavyofanya hivyo, manake huwa ni moto. Hakikisha hauweki vishete vyako mpaka uone inavutana, yani sukari yako, natumai mtaelewa tu. Kama inavyofanya hapo, inanata, ya inanata. Ikishafanya hivyo, weka vikokoto vyako na utaanza kuvicha. Ikishafanya hivyo, mtaniwia radhi sana, maanake mtoto huku anasumbua, ndio maana hata maneno mengine yanapotea. Lakini utakapoweka utaanza kufanya, sorry, utaanza kufanya kama ninavyofanya hapo. Kuwa makini sana usichomeke moto, hakikisha uwe mdogo mdogo kama mnavyoona huo wangu, na usichoke ukasema mbona zangu haziwi. Huwa zinachukua muda kidogo, lakini zitageuka na sukari itakuwa imeshika vizuri. Na hizi sana ni snacks nzuri za unaweza kuzitumia asubuhi ama alasiri, huwa ni nzuri sana upate na kahawa. Kama mnavyoona hapo, zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Na wale subscribers wangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda nyote. Bye bye. Na kushare.